Huyu bwana.
Mwenyekiti, umeona? Sasa mimi nimeua vipi?
Wewe ndio utakuwa ni
Kila siku ni chuma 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 chuma. Sasa tumeitana kwenye kikao kwa jambo la msingi.
Wewe ndio utakuwa unahusika bwana.
Tutatue mimi nahusika kitu gani mwenyekiti?
Wewe ndio utakuwa unahusika.
Mimi nahusika.
Jamani, sasa kijiji chaisha.
Vipi tena kijiji? Hayo umemtoa wapi?
Wewe tumetoa kwenye mikoko kule chini. Tumetoa mmening'inizwa mguu. Na kamba.
Kwa hiyo miguu ndio imefungwa, kichwa kimening'inia.
Mwenyekiti baba. Tunabaki wazee watasaidiwa na nani sisi? Jamani. Jamani, mwenyekiti jamani. Tubaki na nani sisi wazee jamani, tubaki wazee jamani.
Mliokuwa mkilitaka ni hili sasa. Mnagombana bure tu bila sababu yoyote, mwenzetu amepoteza maisha. Hivi mnaona ni sawa hii? Mnagombana bila sababu yoyote ya msingi, wala haileti faida yoyote. Lazima tufikirie mwenzetu huyu ameshafariki. Kwa nini cha kufanya? Basi kugombana. Nyinyi watu wakubwa na akili zenu. Kwa kuanzia sasa hivi naagiza kamati yangu ya ulinzi, kuanzia sasa tukutane pamoja, tufanye kazi kutatua haya maswala ya wenzetu wanaofariki. Kina mama, naomba muondoke, ila wanaume wote wabaki. Nisikilizeni.
Nini?
Mtaalamu, nilikuwa nina matatizo makubwa sana.
Ndiyo.
Kusema kweli nahitaji sana msaada kutoka kwako kwa sababu kuna kijana ambaye naishi naye pale nyumbani. Yule kijana kusema la kweli hawezi kufanya kitu chochote. Hatembei, haoni wala hasikii. Kusema la kweli yule kijana nimehangaika naye sana, nimempeleka hospitalini, nimehangaika kila sehemu, lakini sijapata ufumbuzi wowote. Kwa hiyo nilielekezwa hapa kwako mtaalamu, naomba unisaidie kwa hilo.
Tangia unatoka huko unakuja huku, nilikuwa nakuona matatizo umebeba wewe mwenyewe.
Kivipi mganga?
Tatizo Chichito.
Chichito?
Ndiyo.
Chichito amefanya nini? Chichito huyo ndo mgonjwa wangu yule ambaye naishi naye pale nyumbani, na huyo Chichito hawezi kufanya chochote mganga. Yaani yule namtoa nje namuogesha mimi, kila kitu ni mimi. Sasa ukisema Chichito huwa mimi nashangaa hapo. Chichito ndo huyo ndo mgonjwa wangu, ndiye aliyenileta hapa. Chichito yeye, huyo Chichito ndiye aliyenileta, hawezi kufanya kitu chochote.
Chichito anataka ateketeze kijiji kizima Chichito. Hata mwenyewe ukiangalia unaweza teketea akakupoteza kabisa. Watu wanauawa sana, unashuhudia. Ndiye yeye mhusika.
Sasa tunafanyaje mganga? Naomba unisaidie.
Nitakupa kinga hii. Hii ni dawa, nakupa dawa hii, umwage kwenye kiti chake anachokalia. Unasikia?
Kwenye kiti?
Unamimina.
Sawa.
Asione mtu. Na siku ya jua usisahau, kabla jua hajazama.
Kwa hiyo naweza nikaenda.
Ndiyo, potea, usigeuke nyuma.
Shuba! Shuba!
Huyu imekuwa ndio chanzo cha yote haya.
Mimi natoka. Alafu kesho nitakuwepo. Hebu nishikie.
Yaani mwanangu, wewe shift zako unazoniachiaga hizi hakuna jambo la maana unalofanya hili. Au wewe sio? Siseme kwani si fresh.
Hamna bwana, ila na kamchakato fulani hivi lazima kesho nikafanye.
Basi fresh haina noma.
Basi poa, tutachekiana.
Mimi naomba nikuulize swali moja, maana naona na wewe upo upo tu ueleweke. Hivi katika kile kikao umeelewa pointi zilizoongelewa pale?
Nimezielewa, ni mwana kawaida.
Inawezekanaje mtu kaje pale hana hata wiki mbili, hata mwezi hajatimiza, nikapewa nafasi kaenda kusoma nje? Dr. Joel ana miaka mingapi hapa? Na mbona bado kabakishwa? Na ile nafasi alikuwa anaing'ang'ania kwale anataka kapewa dokta mwingine. Wewe unadhani ni haki kweli?
Sikiza nikwambie, wala wamepanga, wameelewana, na ndio maana ikawa hivyo. Kwa hiyo mimi sioni shida.
Wewe na wewe kama maji yani wafuata mkondo, kaendelee na kazi zako bwana.
Bwana Choi.
Yes.
Kama nilivyokupigia simu nikakueleza, nimekuita hapa kwa sababu nafahamu uwezo wako na nafahamu kazi zako, na natambua kabisa utanifanikisha katika hii kazi yako. Pale kazini kwangu pamejitokeza jambo moja ambalo limeniumiza sana. Mimi ni dokta wa muda mrefu sasa, lakini kuna bwana amekuja pale amepatiwa nafasi yangu ya kwenda nje kusoma. Hicho kitu kimeniumiza sana ndani ya moyo wangu. Na hiyo sio muda mrefu, wakati mimi nilishaidiwa na bosi. Ndio maana nimekuita hapa.
Labda wewe ungependa tufanyeje?
Sawa kabisa. Ninachohitaji tumuue, si swala jingine. Sitaki kumwona. Sitaki.
Labda tu ningekuuliza swali. Wewe ungependa lifanyike siku gani?
Ikiwezekana hata leo hii. Ni jambo la haraka sana hili.
Mr. Joel, naomba nikuondoe mashaka. Hilo swala kwangu mimi limeisha.
Sawa kabisa.
Labda tu nikwambie kitu kimoja.
Ili tuweze kulifanya hili swala vizuri, lazima uanguke pesa iwe chini.
Ah, Dr. Joel, swala pesa ondoa shaka. Nitakupatia pesa yote unayotaka, ili mradi tu kazi yangu ifanye.
Basi kwangu mimi limeisha, limefika nyumbani kwake. Ah, kabla tatizo,
Ili kuonyesha swala liko serious, tutakwenda mimi na wewe.
ondoa mashaka, hicho kitu kwangu mimi kimeisha. Kazi ndogo sana.
Yaani furaha uliokuwa nayo wewe, yaani huishindi mimi. Yaani hapa mtaani mume wangu utakuwa la.
Eh? Mke wangu, mshahara wangu wa kwanza nitakaporudi kusoma nitaikarabati hii nyumba, huwezi amini.
Hivi ni kweli unachokiongea mume wangu?
Ndio, ni kweli mke wangu.
Yaani utakuwa rara rara mtaani hapo bora. Wewe. Karibu shemeji.
Oh, Mr. J. Vipi kwema?
Sio kwema.
Eh?
Fuata roho yako.
Unasemaje Mr. J?
Nisikilize dokta, haiwezekani uende nje ukasome alafu uje uwe mkuu wangu wakati mimi umenikuta. Hiyo ndio inafanya utoe roho yako. Nitakurudisha kwa Mungu wako leo.
Fanya hivyo shemeji. Fanya hivyo shemeji. Shemeji, usifanye hivyo shemeji.
Sasa ni kwa nini umeamua kuua na watu wengine? Niliua na wale wote kwa sababu walikuwa wako kinyume na wewe, na nilikuwa na wewe kwa ajili ya kulipiza kisasi. Nadhani leo itakuwa ndio mwisho wako kuniona mimi tena, Chuma. Kwa heri Chuma, sitakuwa na wewe tena.